Video ya kamanda wa kituo cha polisi cha Tot kuhusu ukosefu wa usalama ambao unaendelea kushuhudiwa katika sehemu za mkoa wa Kaskazini na vilevile uhamisho wa maafisa wa polisi kama njia ya adhabu imeibuka mtandaoni na kuzua hisia mseto, vilevile ikikosolewa na wataalamu wa masuala ya usalama. Anavyoarifu mwanahabari Winfrey Owino, waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen amesema maafisa wasio na nidhamu hawatohamishwa kama ilivyokuwa hapo awali, bali watafukuzwa kazi.
Kauli ya kamanda wa kituo cha polisi cha Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mbele ya waziri wa usalama Kipchumba Murkomen siku ya Jumapili imeibua gumzo miongoni mwa Wakenya baada ya kulalamikia mchakato mzima wa kuhamisha maafisa wa usalama, hasa wanaopelekwa maeneo hayo kama njia ya kuwapa adhabu, akidai hatua hiyo inaathiri vita dhidi ya utovu wa usalama maeneo hayo.
There is an officer, an example, aliletwa operation area huko Kaben Ops Camp, na ni mtu mlevi sana, hawezi kaa bila pombe, na pale chini hakuna pombe. That officer alikufa.
Patrick Osoi, mtaalamu wa usalama, amesema kuhamishwa kwa maafisa wa usalama kunaambatana na sheria, ila anasisitizia kufuatwa kwa taratibu zifaazo.
Legal notice number 89 of 2015 of police officers. It requires a police officer to serve at least a minimum of 1 year in a station. They will transfer you just to punish you. At times also people have suffered in the hands of senior officers or gazetted officers in this case, whereby you can be transferred even as a lady for failing actually to have maybe a relationship with your boss.
Msemaji wa polisi Mike Muchiri ametetea idara hiyo kwa kusema uhamisho wa polisi ni sehemu ya huduma wala sio adhabu, kwani afisa wa polisi anaweza kuhudumu katika sehemu yoyote nchini.
We need to check the welfare of police officers.
Kabla ya kuhamishwa, afisa wa polisi lazima awe amehudumu katika kituo cha polisi kwa muda wa miaka 3. Uhamisho uidhinishwe na mwajiri wa polisi NPSC baada ya kuteuliwa na Inspekta Jenerali. Usitumike kama adhabu, uchapishwe rasmi, utoe nafasi ya rufaa na usiathiri shughuli za polisi. Afisa wa polisi na mwanamuziki Samuel Mushoki maarufu kama Samidoh alihamishwa kutoka kituo chake cha kazi kwenye makao makuu ya kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo ASTU huko Gilgil na kupelekwa Baringo baada ya kutunga na kucheza wimbo kwa jina One Term katika mojawapo ya tamasha zake, wimbo uliodaiwa kumlenga Rais William Ruto. Afisa mwingine mwenye cheo cha Constable Hiram Kimathi alihamishwa kutoka kituo cha polisi cha Kyumbi, kaunti ya Machakos, na kupelekwa Todonyang, kaunti ya Turkana, baada ya kupinga hadharani amri ya serikali kwa polisi kuwapiga risasi waandamanaji. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amesema uhamisho hautatumika kama adhabu tena na maafisa wasio na nidhamu wataachishwa kazi.
I told IG yesterday and I want to repeat today, sisi kama mtu afanyi kazi, transfer is not a solution. Huyo mtu aende afanye biashara ingine, tuhire watoto wengine wenye wanakuja kufanya kazi.
Winfrey Owino, KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, lakini tutarudi tuendelee na taarifa zaidi, bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.